Nani niambie?
Baba, mamona huyu? Huyu ndo sababu hadi bibi anateseka humu ndani.
Huyu hapa.
Ndiyo. Mama anasemaga nimwite anko.
Nenda. Wewe si unajifanya kidume? Luka hapo. Luka uende.
Mwanaume ukija duniani kuwa ngangari, kula maisha.
Jamani, mama mko umeungua.
Nikwambie wewe unahofia nini sasa? Wazazi wangu hawapo.
Leo leo kazi ipo.
Usiogope bwana, hawapo. Shift yao mpaka kesho ndo anarudi. Ange.
Baby, ya kweli hayo?
Kweli mimi nakwambia hawapo. Twende bwana, usiogope. Usiogope bwana, hawaji leo.
Okay. Sawa. Kama hivyo basi ngoja nikuinue. Tulia basi.
Twende bwana, kwanza tukakae pale.
Hmm?
Twende tukakae pale kwanza tutulie. Si unajua tumetoka mbali.
Ah, poa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Wewe wacha wewe. Wewe.
Tunaanza kwenye kochi au tunaenda chumbani?
Hey, nawe una haraka. Sasa mambo yote ya nini? Si tupo mpaka kesho. Wazazi wangu leo hawarudi, wanarudi kesho.
Mume wangu, mbona ondoka hujalipa nauli?
Ya kweli au baby?
Kweli.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Hivi master. Yaani huyu mwanao mwenyewe afu unashindwa kumlea vizuri.
Mungu wangu, lizuie sauti ya baba, mimi nafanyaje?
Ni kitu gani kinachokushindwa wewe? Yaani anakushindwa nini huyu mtoto?
Sasa nisikilize kwa makini.
Subiri, subiri.
Ina maana kwamba wewe ulianza kunichoma, si ndivyo?
Amna. Haki ya Mungu, mimi nilijua wanarudi kesho.
Kwa hapo ushamtoa kwamba sio mwanao. Mpaka unaniambia mimi mwanao.
Yule ni mtoto wa kike. Ni jukumu lako kumlinda kwa kila theluthi na kila hatua anayopiga. Lakini nashangaa unazubazuba tu.
Jamani, ngoja.
Wewe usinde huku, usinde huko.
Wapi sasa?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ingia humu, ingia humu, ingia humu, fanya haraka.
Lakini mume wangu, jambo lishatokea. Hatuna haja ya kulumbana, hauna haja ya kunilalamikia mimi, kunitupia mimi lawama peke yangu.
Ingia humu. Ingia humu. Kaa vizuri. Ingia ndani.
Inabidi tupambane wote.
Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Leo atasema yote. Asipoongea na wewe utakuwa unahusika. Kwa hiyo mtahama humu ndani yeye pamoja na wewe.
Ah. Mimi kisha bana, mimi ningeenda.
Sasa leo huyu mwanao atamwambia, atajua mbivu na mbichi. Sawa? Wewe unapenda.
Yaani tumewaweka lock up, hawana hata makosa pengine. Alafu huyu ambaye anashindwa kumsema huyu mwenye namba 29 mwisho ndo akawa na makosa, ndo kampa mimba huyu.
Haswa.
Alafu sasa mama nataka kusema, nahesabu mpaka mara tatu, ukishindwa kusema haya, twende moja.
Mama. Mama.
Si useme mwanangu.
Unamjua baba alivyo, atamgeuza mkaka wa watu.
Hawezi kumfanya chochote.
Sasa nyinyi, mimi naona tu mnanitania na mnanipotezea muda wangu. Unajua inabidi nirudi kazini.
Sasa unataka kwenda wapi?
Sasa wachukue hii fimbo ili nikuoneshe.
Sasa utoke huko. Nani? Mbona hujatoa zipo hizo fimbo?
Askari, kuchukua sheria yangu mkononi ni vigumu na ni vibaya na ni kinyume cha baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba. Hii hapa zuri. Naikumbuka, naikumbuka. Geuka. Bwana wewe, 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 geuka, geuka, geuka faster.
Blaza.
Nitakuua, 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 nitakuua.
Samahani blaza.
Geuka.
Mimi nimetunza toka primary ya Mungu tena naomba nisamehe.
Nasema ugeuke.
Jamani, mama mko umeungua. Oh, pole. Pole, pole, pole. Pole jamani, hii ameungua jamani. Pole. Pole, pole, pole jamani, pole, pole. Jamani, sikia. Haya maji mimi nilikuwa nataka niongeze hapa nipike chakula. Bahati mbaya mwaya mamangu, pole.
Mwanangu, kwa nini unanifanyia yote haya mama?
Pole.
Yaani mama huna hata shipala. Bwana unanifanyia yote. Hivi nikuulize we mama, wewe wakati unaolewa na baba, kuna mtu alikuwa anakuja nyumbani kwako kugasigasi? Sasa kwa nini unakuwa na shobo na ndoa yangu? Hutupi uhuru, tujiachie, turelax. Yanakustahili. Sawa eh? Hayo nilokufanyia yanakustahili na usipoondoka utarudi mweupe.
Sasa mama, haya mambo si ungenielekeza tu kwa muda mpaka unifanyia hivi kweli jamani?
Wewe mtoto mdogo. Ndio maana nimekuuliza wewe nyumbani kwako nani alikuwa anakusumbua? Mbona unapenda kunisumbua mimi? Yaani usione mtoto tu kapata maendeleo kidogo, wewe ng'anya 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 miguu yako miwili na rangi yako inavutisha. Hapana mama, ulijaliwa rangi. Pole.
Haki ya Mungu.
Sema mchepuko wangu anakiwasha. Yaani hawa ndo wanafaa sasa kuwa wameshangazi wa mjini. Yaani ukipata watu hata kama vile 6 7 hivi. Ah, mbona umetoboa mjini hapa?
Lakini mama, mbona anafanya bibi kama mfanyakazi?
Wewe nawe unajua nini wewe? Siku hizi unakuwa na kamdomo eh? Umekuwa umeanza kunifundisha mimi zuri na baya, si ndio? Wewe mtoto, shika adabu yako. Shika adabu yako. Sawa? Hakuna unachokijua hapa duniani na kijua mimi zaidi, sawa?
Ah, kwa jinsi ambavyo nampenda hawezi kuniacha. Hata kama siku akitufumania mdomo wake, hawezi kuniacha mimi. Yes.
Umemaliza kusoma? Sasa huku umekuja kufanya nini? Umbea tu. Sasa nisikilize. Nipo na anko wako hapo kwenye hicho chumba cha kupumzikia. Hii njia ya kupita pita marufuku. Umenisikia we mama? Huu mlango kupita pita marufuku. Kama unapita pita sasa hivi, muda mwingine huna. Na sitaki mdomo. Akija mwanao fumba mdomo wako mama. Usipofunga mdomo wewe unarudishwa maiti kwenu. Umenielewa? Usipojifunza kuwa na adabu kwenye nyumba. Maana hii ni nyumba yangu, sio nyumba yako. Ya kwako sijui alikuingiliaga nani. Ila hapa sitaki kuingiliwa. Umenielewa mama?
Sawa mwanangu, nisaidie tu kama kuna asali au kama kuna unga, nisaidie tu mwanangu, naungua.
Hapo si umepoa? Haya, toka.
Bibi, bibi pole.
Vipi?
Mama, hapa kweli unakiwasha.
Hamna bwana, unajua mimi nakupenda, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Umemwagia mpaka maji ya moto.
Hicho kidogo nikwambiaje, niko tayari kupunguza dunia nzima kwa ajili yako.
Wewe wacha wewe.
Baba! Njoo huku.
Kula raha, umesikia? Kula raha. Huyu boya ngoja akulishe.
Kweli bwana.
Hii watu wazuri kama nyie mpo kwa ajili ya kulishwa.
Lakini ukiangalia hata show yenyewe inaigonga vizuri, si unajua tena.
Wewe fundi unaongea mara mbili. Yaani unajua kuna hivi unajua nahisi upate raha kama ninavyopata mimi. Na kukwambia ungelikuwa wewe ndo mimi. Hata kudata huko hata ungeona padogo.
Wewe wacha wewe.
Nakwambia ukweli. Yaani mimi hata dunia nzima iniache, nibaki na wewe tu. Imetosha.
Naona aibu.
Utakufa yule.
Sasa sikiliza. Kabla ya salamu, kabla ya nini? Leo mimi sikufundishi hizo homework zako, sawa? Leo nimechoka sana. Mamako ndo atakayekufundisha. Umeelewa?
Baba.
Nini bana?
Hem, subiri kwanza. Mbona kama akatoto kadogo kadogo kanaitwa Kanjo, nimesikia kama vile kanaita baba.
Umesikia?
Unajua bibi, unajua kaka muda wote uko nyuma analia.
Hem, nenda kachungulie, usije kawa kimeumana au kanatutisha.
Baba, leo
Nijilambe, Nijimwaemwae, nile maisha mpaka maisha yenyewe, yaani nakula kuku mpaka bata ataona wivu. Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Mwanaume ukija duniani kuwa ngangari, kula maisha, jilambe, jinyonye. Ukipata mshangazi, sema huyu anaitwa mshangazi kweli kwa umri huu? Au tu nimuite mshangazi.
Twende ukaone.
Hebu kaka.
Baba, ngoja kwanza.
Analia kwa sababu gani?
Angalia hii.
Hivyo hivyo wana mshangazi atajua mwenyewe. Ah, aibu ataona yeye.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kimbia mwanangu, karudi, kimbia, pita hapa.
Hebu acha masiara baba.
Wewe nakwambiaje, kimbia nenda.
We, kweli?
He, he, he. Ina maana mama yako ndo anamfanyia huu unyama bibi yako?
Ndiyo.
Wewe utauliwa hapa, yupo hapo nje anaongea na mtoto, kimbia.
Hai, yuko wapi bibi yako?
Yuko huko nyuma analia.
Nenda. Wewe si unajifanya kidume? Luka hapo. Luka uende.
Nini sasa jamani?
Sasa ngoja. Wewe ni nani? Na kwa nini unakimbia? Wewe nani niambie?
Baba, mama huyu? Huyu ndo sababu hadi bibi anateseka humo ndani.
Huyu hapa.
Ndiyo. Mama anasemaga ni mwite anko, analala naye huko ndani.
Hapo.
Wewe
Asante sana. Sasa Angel, wewe tupishe. Sawa? Nenda kasome. Twende ndani. Twende ulikotoka.
Wewe si nimekwambia uondoke, unafanya nini hapa?
Niondoke?
Wewe vipi jamani? Wewe si nimekwambia ukimbie, ungeruka hata ukuta.
Wewe kuweza. Israeli kaingia, Israeli upi?
Hebu kaa chini wewe.
No. Mwanangu karibu.
Kwa hiyo sikio la mke wangu. Huyu ndo anakufanya unamnyanyasia mamangu mimi.
Mamangu mimi? Mimi mamangu ukiniangalia mimi naweza kumnyanyasa mtu? Mamangu mimi sijamnyanyasa mama jamani.
Yaani unamtesa mamangu, unamsulubisha mamangu, kisha hiki nini? Bichiboyo wanaita sijui nini.
Eh? Mamangu. Mamangu tuliza tempo tuongee mamangu.
Yaani mimi tu angenisamehe kwa sababu mimi sina wazazi. Wazazi wangu wananitegemea hapa nilipo.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwa hiyo Skola, shida gani ambayo mimi nilishakukosea?
Hata hujawahi kumkosea babangu jamani.
Okay, kama sijawahi kukukosea, kama una uhakika sijawahi kukukosea na mbele za Mungu na hapa kabisa. Sasa leo mmeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo.
Sina wazazi.
Funga mdomo wako. Unampigia nani kelele? Mimi sijahitaji msaada wa majirani waingie humu ndani. Tuko mimi, wewe na huyu.
Sawa kaka mkubwa.
Sasa nachotaka mjichague nyinyi wenyewe, nianze na nani?
Anze huyu. Wewe atakulumia.
Wewe si ndio umevamia nyumbani kwa watu.
Maana kuna mmoja lazima nitamkata vidole na mwingine Lazima nimgeuze Anguti.
Nimeulinda toka primary, acha Mungu, nimeulinda toka primary.
Mume wangu ukinikata vidole nani?
Lazima nifanye hivyo. Sijawahi kuwa mjinga kiasi hicho Skola. Sijawahi kukunyanyasa wala kukutesa Skola. Brother, unaujua uchungu wa mke
Lakini brother, mimi bora ungenigeuza hata Doto Magari.
au sio? Unaujua uchungu wa mke pamoja na mamangu mimi unanyanyasia. Lakini unajua, sikiliza, unajua taifa linanitegemea sana. Nyuma yangu kuna watu wengi wananitegemea, na hivi ninavyopambana, napambana kwa sababu ya hawa wanaonitegemea. Kama mi nguzo nitaanguka, basi wale wote watakosa pa kushikilia. Mke wangu Skola, ungesema basi kama kuna chochote unataka mke wangu, ungesema mimi ningekupa, iwe nyumba, gari, chochote, hata kitanda ningekupa mke wangu, ningekupa. Shida nini?
Aliniroga huyu.
Mnafanya mpaka mtoto mdogo anaelewa. Mambo ya kijinga mnafanya humu ndani, na huu ndo mchezo wenu wa kila siku, si ndio? Mimi naweza kuwaua, mna uwezo, sio kama siwezi.
Babangu usifanye hivyo, ni hatari.
Basi ungesema unachokitaka, mimi ningekupa, ila shida yule ni mamangu, mimi mamangu, unanyanyasia mamangu.
Lakini kaka anasemaga samehe saba mara 70.
Yes, Skola. Lakini sawa, nimewasamehe, naweza kuondoka.
Iwe.
Skola, ondoka, mfuate mwenzio.
Mwanangu siwezi kwenda kumwaga mtoto.
Skola, ondoka! Ni sawa, mamangu nitamtibia japo kwa maumivu makali sana, lakini nitamtibia na nitahakikisha atapona.
Hajakupa taarifa mimi nani?
Shemeji, mimi nimekuita hapa, lengo langu ni moja.
Okay.
Najua ni vigumu sana kwa mtoto wa kike kuelezea hisia zake kwa mtu anayempenda. Shemeji, mimi nakuhitaji.
Mungu niwache sasa.
Kwani shemeji, kwani mimi sikuvutii? Hmm? Niangalie. Hmm? Shem, mimi yule anilizii sheti. Kwanza mwili wake ule mnene mnene. Eh? Yaani umbo lake halieleweki, limekaa kama nanilii tangawizi.
Kwani Shemu, unataka kuniambia kwamba yule jamaa jogoo hapandi mtungi?
Ndiyo shemeji, nishajaribu kumpa mpaka Bukavu, lakini wapi. Nishampa mpaka mchuzi wa pweza, nimechanganya kila aina ya dawa mpaka mizizi ya Kongo, lakini wapi. Mpaka namlisha karanga, karoti nachanganya, lakini wapi shemeji.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mke wangu Bella,
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Potelea pote.
Kufa baharia maji.
Kufa mbali punda
Nimekwambia lakini jamani.
Bella,
Nakuja.
Sasa niende wapi?
Ingia chini ya uvuli.
Sasa sikia, sasa nitatokaje? Au
Ingia chini ya uvuli, nitakutoa akitoka kuoga. Nakuja. Karibu mama.
una shida gani?
Hapana.
Mbona unajifungia na nimeacha sio muda mrefu hapa uko macho?
Hapana, nilikuwa nimelala.
Alafu baby, mbona leo mapema hivi umetoka kazini mapema?
Unajua hata kazini sijafika, nimesahau wallet yangu hapa.
Umesahau waleti?
Ndiyo. Kwani ile suruali ambayo nimeivaa jana iko wapi?
Nimeiweka kwenye nguo chafu.
Oh. Unamaanisha ipo vunguni, si ndio?
Ndio.
Basi acha niangalie.
Mume wangu. Mume wangu. Nilikuwa nataka ukaniogeshe.
Uko sawa?
Ndio, mimi niko sawa.
Nikakuogeshe?
Ndio.
Na unajua wazi nataka kwenda kazini.
Baby please. Nataka mimi ukaniogeshe.
Nisikize mke wangu. Nitakuja nikuogeshe nikirudi. Saizi ni muda wa kazi, alafu vijana wangu wananisubiri kule. Funguo ninayo mimi, si unaelewa?
Baby please. Niko chini ya mguu wako. Nilikuwa naomba ukaniogeshe.
Uko serious? Okay, basi ngoja kwanza niangalie nguo. Nichukue hiyo wallet alafu nitaenda kuogesha, sawa? Umeelewa?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda milia.
Pole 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 blaza. Pole pole.
Yaani, kabla hujakimbia.
Baby, mimi sijafanya naye tu chochote. Alikuja tu kunisalimia.
Kwa nini yuko vunguni?
Haki ya Mungu, mimi sijafanya naye chochote. Hata sijui kaingiaje humu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Lizo. Naitwa Lizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo humu ndani umefika saa ngapi? Umeingia muda gani? Kwanza kaa chini. Mimi siongea na watu ambao umeingia muda gani? Ugeuke. I say tutagombana. Sasa hivi umeingia muda gani humu ndani? Wewe.
Baby, mimi nasema ukweli. Haki ya Mungu kabisa mimi baby sijui kaingia saa ngapi humu. Wewe umeingia saa ngapi humu?
Ila watoto 2000. Shemeji umenika mwenyewe mimi sasa unaanza kunikata shemeji. Mbona haki ya Mungu kaka, watoto 2000 wasije wakatuchonganisha. Mimi na ni majirani wazuri sana. Umeona? Wewe ni bana Jordan, mimi ni bana Lizo. Umeona? Kuna namna fulani hivi ukiwafuata watoto wa kike tena watoto 2000 wabuza kaka, watatuchonganisha. Alafu mimi naweza kukupa michongo mingi sana.
Baby, usimsikilize huyu muongo.
Sikiliza, ndio maana mimi naumwa ma UTI, naumwa magono. Najua magonjwa yanatoka wapi? Mbona mke wangu mtulivu, kumbe unaingizaga vibwana vyako ndani.
Huyu muongo, mimi alikuwa ananichungulia bedi kipindi navaa. Huyu muongo.
Sasa sikiliza, wewe unasema unaitwa Kibua na mke wangu. Si mkifanya mnalizika. Fanyeni. Mimi niko hii ndo adhabu yenu. Na msipofanya nachotaka, mimi nakuua.
Blaza nakwambia ukweli. Blaza Nakwambia ukweli blaza.
Kitanda hiki hapa.
Ananiambia hivi, jogoo hapa ni mtungi.
Hello. Yaani ufiki? Yaani umenichukua mimi kama mtoto wako sana. Yaani nasimama hapa masaa mawili saa hii bado hujafika. Sana uharakishi.
Umeningoja sana pole.
Unajifanya unaanza kukimbilia hapo ndani ya nani hajakuona. Yaani wewe unajifanya umekimbia tangu pale umetoka unanisimamisha hapa masaa mawili nikiwa nimekungoja tu umekuwa unafaa.
Ana hasira ya nini bana? Yaani umeniitia nini hapo bana?
Nataka unipatie pesa za kushuka.
Nimekupa tu pesa juzi bana. Yaani haya pesa mimi nalima wapi pesa bana?
Si nywele iliharibika nikatoa toa. Mimi nataka unipatie pesa za kushuka.
Kwani hiyo pesa imeisha?
Na si ndio? Yaani 200.
Nimekupea ungekutumia 100 100.
Yaani kushuka siku hizi ni 100.
Sawa.
Sikia
Sasa kucheko kutoka hapa.
Ona huyu.
Hapa maisha hapa.
Mimi sikuja kusakamuliwa kwa mahindi.